Hakuna sheria ya mtu kwenda kaburini na kitu ambao kwamba hakuja nayo abadan abidin. Wewe ulikuja hivyo uchi ama ulikuja peke yako? Unaenda ukiwa peke yako bila hata shilingi moja. Na swala la kuoshwa sio uzushi Waislamu peke yao wameanzisha au wametoa kwa akili yao wakasema mtu aoshwe kwa sababu amekufa. La, iko katika Biblia, lakini watu hawataka kusoma. 6:39 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Changamsha mkono msomaji.
Aya 6
39 ama ni 9:36? 9:36, changamka.
Aya 9:36.
Naam.
Matendo ya Mitume.
Mwanafunzi mmoja, naam.
Inasema mwalimu, na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha,
Naam. Alikuweko inani? Jina lake? Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa Yafa, jina lake ni Tabitha. Maana yake
tafsiri yake ni Dorkasi,
tafsiri ya Tabitha ni Dorcas. Maana ya Dorcas Yaani paa, zile gazela ambazo ziko kule msituni, ndiyo maana ya Dorcas.
yaani paa.
Unaona watu wanapeana majina lakini hawajui maana yake. Biblia inakueleza maana ya hii jina, yaani paa. Huyo mwanafunzi alikuwa na tabia gani?
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Alikuwa kwanza ni mtu mwema. Kwa hivyo ujue ile tunamzungumzia hapa ni mtu mwema, na alikuwa anatoa sana sadaka, alikuwa anafanya matendo mazuri kwa kutoa na kusaidia wengine. Endelea.
Ikawa siku zile akaugua,
Akafanyaje? Ikawa siku zile mwanamke mwema mwenye kusaidia watu akawa mgonjwa, akaugua, akafanya nini?
akafa.
Sababu ule ugonjwa wake ukasababisha kifo yake, akaugua akafa. Endelea.
Hata alipokwisha kumwosha
Hata walipokwisha kumuosha. Kwa hivyo akifa kwanza anaoshwa, akioshwa anapelekwa wapi?
wakamweka orofani.
Wanampeleka orofani, wanampeleka pale ili aende yaswaliwe. Ya pili tena, mtu anaenda kuzika au anaenda kuenda kumosha maiti. Kama ni maiti wa kiume anaoshwa ni mwanaume, kama ni maiti wa kike anaoshwa na wanawake. Lakini kuzika kila siku ni wanaume. 5:5 Matendo ya Mitume. Ukienda na wanawake kaburini ni makosa, hawaendi wakati wa kuzika, labda wakati wa kuzuru tu waende wazuru kujikumbusha akhira, lakini wakati wa kuzika hawakaribii kabisa, sio shughuli yao, na wataharibu maneno. Wanaume ndio wanafaa wafike pale wazike, wanawake wanakaa nyumbani wakiomboleza, kisha wanaume wanaenda. 5:5 inasemaje?
Inasema Anania Anania aliposikia maneno haya akaanguka
Naam, alifanyaje? Aliugua. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafanyaje?
akafa.
Akafa hapo hapo. Endelea.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Anania ameshakufa, watu wanahofu. Nani walienda kumzika?
Vijana wakaondoka
Vijana wakaondoka,
wakamtia katika sanda, wakamchukua nje.
wakafanyaje? Wanachukua tena, wanamweka kwa sanda, si kwa suti, sio kwa ndani ya inaitwaje, ile box kubwa ambayo kwamba wanazika nayo, Kofi hiyo kubwa kwa Kiswahili ndio vipi?
Kofi.
Sanduku, ni sanduku tu.
Jeneza.
Jeneza, jeneza. Wewe unafikiria jeneza nani anazika na maiti jeneza? Lakini wanaita jeneza, lakini
Huyu anaijua maybe.
mpe maiki aseme.
Jeneza.
Inaitwa jeneza kweli? Hebu tuone kama inaitwa jeneza.
Hiyo ni
11:7 Luka, hebu tuone kama inaitwa.
Wacha tumalizie. Hiyo ni wakamzika.
Walivaa sanda na wakamzika. Hata tuone jeneza alafu twende.
Aya 11 ngapi?
7:11 ama
7:11.
Luka, kama sijakosea, andika mambo ya kuzika hii mmepeleka mbali. Twende lakini
Aya 7:11 Luka.
inasemaje?
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja
Iko sawa hiyo memory. Twende. Uitoe nini?
uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Asante. Shuka.
Na alipokaribia lango la mji,
Yesu alipokaribia lango la mji aliona nini?
hapo palikuwa na maiti,
Alikuwa na maiti anachukuliwa,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje,
alikuwa anapelekwa nje kwenda kuzikwa. Twende.
ni mwana pekee wa mamaye,
Huyu maiti ni the only son of his mother, ni mwana pekee wa mamaye. Mama yake hana mtoto mwingine. Yesu ako kuingia mji, watu wanatoka mji kwenda kuzika mtoto wa pekee wa mama yake. Yesu alifanya nini?
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Tena mama ni mjane, hana mume mwingine, hana mume ambaye atampatia mtoto mwingine. Yeye ni mjane na ni mwana pekee amefariki. Yesu anashuhudia jambo hili, anafanya nini?
Na watu wengine wengi walikuwa pamoja naye.
Wamefuatana nini? Watu wamehuzunika, wako pamoja na yule mama.
Bwana Yesu akamwonea.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Yesu alipomwona akaingia na huruma, huyu mama amefiliwa na mtoto wake wa pekee. Twende.
Akamwambia, usilie.
Akamwambia, usilie mama.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia nini? Mpe. Yesu aligusa nini?
Jeneza.
Jeneza ambayo nyinyi mnatumia, ambayo mnaenda kupeleka watu nayo kuwazika, huwa juu iko wazi ama imefunikwa?
Imefunikwa.
Sasa Yesu akitaka kukufufua utaamkaje? Na ishafungwa. Kwa hivyo lazima kwanza aite carpenter amwambie toa kwanza hizi vitu, sio?
Hapana, kuna mlango.
Kuna mlango ambao iko hapo hivi unafunguliwa.
Yeah.
Hebu tuone kama kuna mlango ulifunguliwa. Twende.
Inasema mwalimu, akaligusa jeneza.
Akagusa, Yesu aligusa jeneza, si kufungua. Yeye anagusa tu hivi juu ya jeneza. Kijana akafanya nini?
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Watu waliokuwa wanabeba ile jeneza wakasimama.
Akasema,
Yesu amegusa jeneza, hao wakasimama. Akasemaje?
Akasema, kijana,
Nini? Yesu anasema kijana, na kuamuru inuka.
nakwambia inuka.
Akwambia wewe kijana umekufa, amka. Yesu anamwambia. Sasa ule hajafunguliwa mlango wote wala hajaitwa fundi yote ambaye anatoa msumari. Kijana akafanyaje?
Kijana akainuka.
Kijana akainuka, si kuinuka peke yake, kafanya nini tena?
Yule maiti akainuka, akaketi.
Akafanyaje? Mpe. Unaweza ukaketi
Kwa ile yetu? Ya, unaweza.
Ikiwa imefungwa mpaka ifanye nini?
Hapana. Ifunguliwe.
Ifunguliwe. Kwa nini alafu ifungwe? Kwa nini mlango? Sasa siku ya mwisho Mungu akisema afufukeni viumbe, tunatoa wapi msumari na nini ya kwa manyundo za kuondoa za kufungua hizo majeneza?
Itakuwa vigumu.
Itakuwa ngumu. Kwa hivyo jeneza ambayo sio Islam tunaenda kuzika naye kwanza ni ya chuma na maiti haizikwi nayo, haingii pamoja na maiti kule kaburini. Ile ni ya kumbeba tu, kumtoa kwake ama kumtoa msikitini mpaka pale ambapo kwamba anaenda kuzikwa ama pale ambapo kwamba anaenda wewe kufanyiwa mazishi yake. Basi baada ya hapo yeye peke yake ndo mwili wake unawekwa pale vile alivyokuja. Kitu ya pili umeambiwa anavalishwa nguo inaitwaje?
Sanda.
Sanda. Lakini nyinyi mnavalisha maiti wenu nini? Kama ni mwanaume anavaa nini?
Suti.
Suti. Mnavalisha maiti suti ya nini? Kwani anaenda parliament? Unavalisha suti alafu unapatiwa simu, sijui chaja, line ya Safaricom, credit ambao anaenda kupigia nani?
Huwa tumpei bando.
Hakuna credit.
Na hakuna simu.
Hakuna simu. Ukijaribu kuuliza swali utaambiwa, "Why? Don't interfere with Holy Spirit's works." Somebody say Holy Spirit works. Hapo ni kutulia tu, sio? Lakini hakuna kuzika hata na hiyo suti. Tena watu maiti anazikwa na suti expensive, si ndio?
Ukweli.
Mlitoa wapi? Biblia imesema watu wazikwa na suti?
Hapana.
Hapana, hiyo kwa hivyo ni kosa ya kwanza. Ya pili, wanaenda kuzika ni wanaume ama ni wanawake?
Ni wote.
Ni wote. Nyinyi mnafanya mix, sio kama githeri, mahindi na maharagwe pamoja.
Lakini wale wanawake wengi vichwa wao si timamu. Wao wanaingilia tu.
Sijakusikia vizuri, hebu ongea, rudia tena. Ati wengi vichwa zao
Wale ni wanawake wale wagaidi.
Wanawake wagaidi ndio wanaenda kuzika.
Yeah.
Wewe ngoja bana. Kwani kwenu hujapatikana na msiba? Kwa familia ama karibu jirani, kwa mtu mtaa yenu?
Tushai, lakini unapata labda ni ule mama mmoja yule mwenye anapenda pombe hivyo.
Wewe ndio umekufa ama wewe ndio anaenda kwenye msiba
Huyo ndio mwenye anaenda kusaidia na wanaume Kuzika.
kuzika? Hao wengine huwa waendi?
Hao
Ah, nimeelewa. Yaani unamaanisha huko kwenda kuweka kwa kaburi, si ndio?
Hapo kwa kaburi.
Sawa. Na mambo ya baada ya kaburi kule kuomboleza,
Ama kuimba, hao ni wanawake tupu.
kuimba, Wanawake tupu, hakuna kuchanganyika. Kuomboleza kwa nyumba ya maiti, si kuna mna kukaa sijui wiki mbili, watu wanaitwa sijui mnachanga, si kuna hizo vitu? Wanakwanga wanaume peke yake ama mix hapo?
Hapo ni wanawake.
Wanawake na wanaume.
Hata for example kama mimi nikifa, mimi mke wangu akifa, wataniletea mama hapa, atanisaidia kuomboleza.
Anakusaidia wewe kuomboleza?
Yeah.
Na ushakufa tayari?
Mke wangu akifa.
Mke wako akifa anakuletea mke mwingine?
Yeah. Huyu anisaidie kuomboleza.
Anakusaidia kuomboleza.
Yeah.
Wanakuletea hata kabla hajazikwa?
Kabla.
Alafu unasema sisi Waislamu hatuwapendi wake zetu tukiongeza matna. Nyinyi mko na mchezo kweli. Ati kabla maiti hajazikwa ushaletewa mama mwingine kukupatia utulivu, sio?
Yeah.
Lakini ni makosa.
Na isitoshe, na kama ni mwanaume amekufa, bibi yake analetewa mwanaume mwingine. Tulia basi, nimesema usiingilie debate, tuko kuongea, ndio maana sitakangi ukae hapo. Unaona unaanza kunikorofisha kwa mkutano. Ndio maana sikuiti mimi hapa kwa mkutano. Sasa mkikataa nimuingilie huyu jamaa ananiharibia muhadhara. Mimi nimemwambia huyu jamaa asiongee. Mimi niko kuongea na huyu ashaanza kumuongelesha maneno yake. Na huyu Yusufu mimi ananipandisha pressure hapa, na mimi najua amelipwa na kanisa akuje kuharibu muhadhara. Ndio maana hataki kuondoka. Nikamwambia toka sasa, hawezi toka. Unaona? Au kwa kiti yangu sio, nikamwambia toka hawezi toka, lakini nikiongea na huyu anaingilia. Anaweka maneno. Kwa hivyo Yusufu, kama unataka kukaa hapo na heshima, nyamaza tafadhali na utulie. Si Waislamu ni watu wazuri, tunakupatia kiti hata kama wewe unatupinga, hata kama wewe unaongea maneno ambayo kwamba inatuudhi, hata kama unamtukana mtume wetu, tunakupea kiti, lakini tulia, usituharibie muhadhara. Ukiendelea hivyo tutakusuu. Kwa hiyo tulia. Sawa. Wewe vile unasema unaelezea mambo ya kwenu, wewe hafai kuingilia katika mazungumzo yetu, unajua hivyo sio?
Yeah.
Kwa sababu wewe unaeleza kitu ambacho umeona na ume experience.
Kabisa.
Kwa hivyo niambie, hapa kuna uhuru wa mtu kuongea, kila mtu anaongea imani yake. Kile kitu ambacho unaamini na kile kitu ambacho imefanyika sehemu ambayo umeona katika mazishi yenu, unaniambia hii ndio inafanyika. Nikwambie kwa mazishi yetu hiyo hakuna. Sawa?
Yeah.
Na mwanaume akifa, mwanamke akifa, mume wake akifa, mwanamke analetewa mwanaume pia?
Mwanaume akifa, mwanamke pia anakuanga na mwanamke mwenzake.
Mwanamke mwenzake ama mwanaume?
Ni mwanamke anaitwa mwalikwa.
Mbona wewe unaletewa mwanaume? Mbona unaletewa mwanamke?
Sasa wewe unaletewa shemeji yako.
Dada yake?
Hapana.
Shemeji yako ni nani? Si dada ya bibi yako?
Sasa huko kwetu kuna mlamua.
Mlamua nini tena hiyo? Mlamua mimi najua tu ile comedian.
Shemeji ni ndugu, ni mandugu zako, wakuwe wa ukoo, wakuwe.
Mlamua maana yake ni shemeji?
Ni shemeji. Sasa unaletwa hapo.
Sawa, achana na mambo ya mila sasa.
Yeah.
Turudi kwa mambo ya dini.
Yeah.
Hizo ni mila ambazo tumekuta nazo wazee, hazina maandiko. Ukiuliza wametoa hapo, wanakuambia pia sisi tulikuta baba. Ukiuliza wanakuambia baba. Umeona eh?
Yeah.
Sisi tunataka ufuate mambo ya maandiko na si ukae kwenye mila mpaka mila iwafikiane na mila ya Ibrahimu peke yake. Mila ambayo iko sahihi na mila salama ni mila ya Nabii Ibrahim, si ndio?
Kabisa.
Ni baba wa imani. Na katika Uislamu tunaambiwa tushike mila ya Ibrahimu. Hizi mila zingine zote tunaambiwa tuweke kando. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 16 125, 123.
Aya 123, 16 123.
121, anza nzuri zaidi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan muslima wa lam yakun minal mushrikin. Inasemaje?
Mwalimu, 121 sura 16.
Naam.
Inasema mwalimu wangu, alikuwa mwenye kuzishukuru neema zake.
Anza 20.
20 inasema, hakika Ibrahimu alikuwa imamu.
Hakika Ibrahimu alikuwa ni imamu, yani kiongozi,
mfano mzuri wa mema.
Tena alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa mwema, mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
mfano mzuri wa wema, wa kuigwa, Mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Qanitan lillah, Ibrahim alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, Tena alikuwa anamtii Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, mpaka alipoambiwa mchinje mtoto wako, yeye alikuwa ako tayari,
mtii kamili. wala hakuwa miongoni mwa washirikina,
wala hakuwa katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Tena alikuwa baada ya hayo yote anamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Endelea. Shakiran li an'umi, anamshukuru sana nani?
Alikuwa mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu,
Alikuwa ni mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu zilizo juu yake.
zilizo juu yake, Akamchagua na kumuongoza katika njia iliyonyooka.
Mwenyezi Mungu akamchagua Ibrahimu na akamwongoza katika njia iliyonyooka. Endelea.
Na tukampa wema katika dunia,
Ibrahimu akapatiwa wema hapa duniani,
na hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema pia.
ni katika Endelea.
Kisha tukakufunulia ya kwamba,
Hapa sasa unaelezwa habari ya Ibrahimu, alafu mtume wetu anaambiwa kisha tukakufunulia wewe mtume ya kwamba,
kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu,
ushike, ufuate mila ya Ibrahimu. Ndio maana dini zote watu wanasema Ibrahimu tunamfuata, Ibrahimu tunamfuata, lakini Ibrahimu wako mbali na wao. Kullun yad'i waslan bilaila wal laila la tuqiru lahum bidhalik. Wote wanasema Ibrahimu ni wetu, Ibrahimu baba wa imani, lakini Ibrahimu yeye mwenyewe hanifan musliman walam yakun minal mushrikin.
Amejitii, ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wala si katika washirikina. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tumekupatia wahi ufuate mila ya Ibrahimu. Mila ya Ibrahimu iliyokuwa vipi?
Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu aliyekuwa mtii kamili,
Ukuwe mtii kamili kama vile Ibrahimu.
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Endelea.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Hakika Sasa hii ni habari nyingine, mpatie sasa. Kwa hivyo mila zote unaambiwa uache ufuate mila ya nani? Imezima. Mila ya Ibrahim.
Ibrahim.
Sasa sisi tunataka tufuate mila ya Ibrahim, tuachane na hizi mila za suti, mila za wazungu, kwa sababu hizi coffin sidhani kama mababu zetu walikuwa wanatumia, si ndio?
Ni kweli.
Hizi ni vitu zilikuja baada ya wazungu kutufundisha sijui nini. Mtu mkubwa akifa anawekwa coffin, inawekwa kwa fridge, inakalishwa mwili, inakaushwa. Kuna watu wamekufa miaka za kitambo mpaka sasa unaambiwa mwili wao ukitaka kuona unaenda unaangalia. Hizo vitu kama hizo zote tuliletewa, lakini sisi hatukuwa nayo. Na kitu inatakikana ni tufuate mila ya Ibrahim. Wewe uko tayari kufuata mila ya Ibrahim?
La, niko tayari.
Unaijua mila yake ni gani?
Labda unifahamishe.
Qur'ani sura ya pili 130. Vizuri, ndio tutakufahamisha. Na mimi sitaki nifahamishe na akili, acha nifahamishe na maandiko. Ndio nikiulizwa niseme mimi nilimsomea maandiko, sikumwambia maneno ya kichwa changu. Changamka. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin.
Aya inasema mwalimu, ni nani ajitenga na mila ya Ibrahimu
Inasemaje? Ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu ambayo ni gani?
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Akaichukia dini hii ya Kiislamu akasema, mimi sitaki dini ya Kiislamu. Kumbe ndio unajiweka mbali na mila ya Ibrahimu, isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
utakuwa unaitia katika nafsi yako katika upumbavu. Upumbavu ukiwa unajua ama ukiwa hujui. Kuna watu wengine wanaitia katika upumbavu wakiwa wanajua, na kuna wengine wanatumia bila kujua. Wao wanafikiria wanafanya amali nzuri, kumbe wako ndani ya upumbavu bila kujua. Ndio maana siku ya Kiyama kuna nyuso ambazo zitakuwa amilatun nasiba tasla naran hamia, zimefanya vitendo nzuri, zimechoka, zimetaabika, lakini zinaambiwa ziingie motoni. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa hazijui zinafuata njia gani. Unaambiwa ukiichukia mila ya Ibrahimu utajitia katika upumbavu. Endelea.
Inasema mwalimu wangu, na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Hakika Mwenyezi Mungu anasema alimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye akhira,
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ibrahimu aliwapatia watoto wake nasaha gani? Mimi pia nikupatie hiyo advice tu. Tuendelee, soma.
Inasema mwalimu, kumbukeni habari hii,
Kumbuka hii ni habari hii.
Mola wake alipomwambia
Mola wa Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, idh qala lahu rabbuhu aslim, alimwambia nini?
nyenyekea,
Silimu, nyenyekea, jinyenyekeze, salimu amri kwangu, kila kitu nitegemee mimi. Ibrahimu akasema nini?
Akanena,
Ibrahimu anamjibu Mola wake baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia wewe nyenyekea, silimu. Ibrahimu alikuwa ni mtiifu, mwenye kusikia na kufuata maneno ya Mola wake. Akasemaje?
Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Nini? Akasema aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Ibrahimu akaanza hiyo advice kuwapatia watoto wake,
na Yakub pia akawahusia wanawe,
na Yakub ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu aliwahusia watoto wake,
Akawaambia, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
akawaambia nini? Enyi wanangu, anawaambia inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni nyinyi dini hii,
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Unaambiwa fala tamutunna illa wa antum msife kabisa isipokuwa mmekuwa wanyenyekevu wenye kujisalimisha.
muslimun,
Endelea baba.
Inasema mwalimu, Je, nyinyi Mayahudi na Manasara,
Naam. Je, nyinyi Wayahudi na Wakristo mnaulizwa, mlikuwa nani?
mlikuwapo walipomfikia Yakub mauti,
Mlikuwa hai wakati Yakubu inamfikia mauti?
Alipowaambia wanawe,
Alipowaambia wana Yakubu wakati ambao anafikiwa na mauti, Mwenyezi Mungu anatueleza habari hiyo akiwapatia challenge Wayahudi na Wakristo, anauliza hal kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, nyinyi mlikuwa mashahidi wakati Yakubu ilikuwa inamfikia mauti.
akiwaambia wanawe,
Idh qala libanihi, wakati anawaambia watoto wake libanihi, Anawaambia watoto wake nini?
Alipoambia wanawe, je, mtamwabudu nani baada yangu?
Nini? Anauliza watoto wangu, mimi niko karibu kufariki, leo hii niko kwa kitanda ya mauti. Baada yangu mimi, si mali yangu, si mambo ambayo kwamba heshima yangu, si cheo yangu. Awaulizi hizo vitu, anawauliza mtaabudu nini baada yangu mimi? Mtafuata kutumikia Mungu wangu, Mungu gani baada yangu mimi nikifariki? Angalia watu wema wanafikiria kuhusu Mola wao hata kwa vizazi vyao, hawafikiri kuhusu urithi na mali na nafsi zao. Watoto walijibu nini?
Wakasema,
Watoto wanajibu baba yao akiwa kwenye kitanda ya mauti, wanamwambia baba,
tutamwabudu Mola wako
kwanza sisi tunaanza tutamwabudu Mola wako, huyu Mola wako na Mola wa baba zako wewe Yakub.
na Mola wa baba zako
Baba zake Yakub ni nani?
Ibrahima na Ismail na Ishaqa, Mungu mmoja tu, na sisi tunanyenyekea.
Mola wa Ibrahimu na Ismail na Ishaqa, Mungu mmoja tu, hakuna mambo ya kuchanganya. Na hao ndio wanakuwa Waislamu na unafuata mpe. Hiyo ndio mila ya Ibrahim. Ukiwa tayari kufuata saa hizi, ukiwa umekaa hapo, mimi nimesimama hapa, lazima utamke hayo maneno, useme nashuhudia Mungu ni mmoja tu na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu na Mtume Ibrahim na mitume wote waamini, kwa sababu Uislamu ndio mila ya Ibrahim na Uislamu ndio dini peke yake ambayo inaamini monotheism, yani upweke wa Mwenyezi Mungu. Upo?
Hapo? Hiyo ni swali ngumu, linahitaji ushauri. Mimi mwenyewe nitajishauri alafu nikuje.
Umenielewa? Lakini vizuri.
Nimekuelewa kabisa.
Una swali lingine labda kuhusu Uislamu sasa, kwa sababu hiyo ule mmeamsha hiyo mambo ya kufa ndio imetufikisha huko mpaka kwa Ibrahim. Sasa labda una swali lingine ambayo imebaki nimalizie, kwa sababu kama hakuna swali limebakia, ni wewe ufuate mila ya Ibrahimu ambayo ndio mila ya Ismail na Isaka na Yakobo na Yesu pia.
Sisi tunashukuru sana. Unajua kuna baadhi ya watu wako humu ndani ndani huwa wanawafuatilia vizuri sana, wanawasikia vizuri sana na mnafundisha watu, hata wasipokuja hapa wanasikia wakiwa nje.
Wanasikia wakiwa nje, tunajua wanapata, hata wakiwa kwa gari wanapata ujumbe, tunajua.
Hata mimi nilikuwa napita hapo mwanzo mwanzo, nikasikia Mr. Abbas akiwafundisha, nikaanza kusongea songea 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 basi.
Bas, ndio hivyo eh.
Sasa mafundisho yenu ni mazuri.
Karibu, tunakukaribisha.
Na
Yani tuko na msikiti kubwa, carpet ziko nyingi, nafasi iko, tunangoja tu watu wakuja kuswali sisi. Hata hatuna matatizo yote, tuko free, tunaambia karibu. Mila ni Ibrahim. Ukiwa na swali uliza. Hatuwezi tukafanya crusade alafu tukafunga tukaacha watu na maswali. Tunaambia uliza, we nini uelewi? Imani yetu ni hii na hii na hii. Mungu hazai, hazaliwi, hafanani na chochote, yuko peke yake, hahitaji mwana msaidizi wala mshirika. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mtu akae mwenyewe afikiria aseme kweli Mungu mmoja anayepeleka hii dunia yote kweli anaweza hitaji mtoto mmoja, na mimi niko na watoto watano, nitamzidi aje Mungu wangu? Kwa hivyo si kwa neno wala si kwa kuzaa. Mungu yeye hazai kabisa, na akiumba hao wanakuwa ni viumbe wake, sio watoto wake. Hizo ni katika upande wa tauhid ambao pia ilikuwa ni muhimu nikukumbushe.
Sasa wacha mimi nifikirie, niachie hao ndugu yangu nao watambe.
Watambe, kwani kuna kutamba hapa? Wewe hakuna kutamba hapa, ni kuuliza swali pati huyo. Jana alinikimbia, lakini sasa leo tuone kama atanikimbia tena. Unasemaje Isaac? Sijui kama ni hivyo, badilisha nini kidogo ndio isipiki mic, kuja ukaa hapo. Na Isaac usidili sana na watu nje, uongee na mimi tu. Anapandishanga pressure haraka huyu. Alafu anakimbia. Sitaki mimi apandishe pressure zake, akipandisha tutafuta dawa ya blood pressure ya kumtuliza. Dose, si ndio? Dose ziko. Haya, sawa. Haya, Isaac karibu, welcome. Habari yako?
Salama, labda yako.
Salama pia mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya, na nakukaribisha bado katika Uislamu, ufuate dini ya Yesu, dini ya Muhammad na manabii wengine. Kidogo tu tunawaziba watu wamekaa huku kidogo tu, tusivuke hii nini simiti, songee simiti nyuma. Ehe, niambie Isaac, leo swali gani uko nayo ya leo ya kuuliza Waislamu?
Mimi sina swali isipokuwa tu nahitaji huyu mwalimu, kuna jambo kitabu jana alitoa hapa alinishangaza sana, akisema ati rehema ni Nabii Muhammad, au vijana wote wakasapoti yeye ati rehema ni Nabii Muhammad. Nataka hiyo kitabu isomwe hiyo Mathayo 12:7 ndio nidhibitishie huyo sio Nabii Muhammad. Ni maneno tofauti sana vile anafikiria. Hebu mpe huyu mwalimu.
Haina shida, hata mimi nasema hivyo, hata mimi nakubali rehma ni Nabii Muhammad, hata mimi.
Hata wewe sawa, irudiwe hiyo kitabu.
Irudiwe, sawa, twende.
Wacha ule hata mimi. Hata mimi ba. 12:7 Mathayo inasema. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema.
Sitaki, nataka rehma, sitaki.
Nataka rehema. Wala si sadaka.
Sasa pointi yangu iko hapo mwalimu.
Iko wapi?
Hapo kwa sababu rehema si mtu. Rehema maana yake ni huruma. Yesu anamaanisha hivi.
Mpe.
Ngoja kwanza nimalize.
Ah, sawa.
Usikate mimi.
Nitakuonyesha rehema ni mtu.
Sababu hapa tukijaribu kwa kukote maandiko bila maelezo tunaharibu wakati na hao watu.
Fanya maelezo mazuri, sio maelezo ya akili.
Sawa, sawa. Sasa fanya hivi.
Taratibu, haya. Ehe.
Mimi ni Mkristo na hii kitabu ni yangu. Yesu anamaanisha hivi. Hii msukumo ililetwa na mambo ya Sabato. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasikia njaa, wakaanza kuchukua masuke waka nini, wakashaka wakaanza kukula juu ya njaa.
Wakaanza kula.
Sasa wale masidi ambao wa Sabato, wana Sabato hawa wakamsukuma Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanafanya hivi?
Maasidi wa Sabato. Wa Sabato ni maasidi. Ehe.
Sasa ndio Yesu akakuja kwa ile maneno ya kusema yeye anataka rehema, sio sadaka.
Akamwambia hao maasidi. Hataki.
Kumaanisha nini?
Ehe.
Yeye anapenda mtu, kwa mfano ukipata mtu ako na njaa umpee chakula, hiyo ni roho ya huruma. Kwa Kiingereza rehema ni mercy. Uko na roho ya huruma.
Sikatai kabisa.
Ngoja nimalize.
Niko sawa mimi wewe.
Ngoja nimalize.
Yaani leo nakubaliana na wewe.
Sasa ngoja mwalimu nimalize. Sasa Yesu anamaanisha mtu ambaye ako na njaa ukimpea chakula, yeye anataka hivyo kuliko sadaka ambaye hata walimu wanaitishaga kwa hii kiwanja. Hiyo ndio maana ya hiyo neno rehema. Hakuna nabii hapo. Lakini kama kuna ndugu yangu anataka unabii, mimi nakwambia na yeye Muhammad Yesu alitabiri katika Biblia.
Mpe
Kama anataka Muhammad, Muhammad ametabiriwa na Yesu katika Luka 17.
Mbona umwamini alafu?
Luka 17. Hapa mimi sitaki kubandika Yesu maneno ambayo hajasema. Rehema maana yake ni mtu ako na huruma kwa mtu mwenye ako na njaa.
Ngoja. Hatuna sema hii mambo.
Sasa ukimulisha huyo mtu, Yesu anasema yeye anataka hivyo kuliko hata sadaka ile walimu wanaitishanga hapa.
Ngoja. Ngoja.
Hiyo ndio maana yake.
Hiyo hatutawacha.
Lakini sasa ngoja kidogo mkuu, ngoja,
Hii ngoja tu suspend kidogo. Mambo ya rehema nimekuelewa. Wewe lakini umesema Muhammad ametabiriwa katika 17 Luka.
ngoja. Hiyo ndio Muhammad ako hapo, sio hii.
Kama kwako mbona umwamini?
Sasa mnakataza wewe mwalimu asitumie hii maandiko. Yesu anaongea mambo ya rehema ndio Muhammad. Hiyo ni uongo hiyo.
Unajua hujaelewa. Yesu akizungumzia mambo ya rehema hasemi kwamba mimi nawafundisha ama nawaonea huruma.
Hakuna Muhammad hapo.
Yesu anasema nataka. Unajua maana ya kutaka?
Anataka rehema.
Kwa hivyo hana
Ngoja, yaani anataka watu wakuwe na huruma kwa watu wenye wako na njaa. Maana yake ndio hiyo.
mpe sasa hivi.
Kusema ati anataka rehema Muhammad, Muhammad alikuwa anaulizwa Yesu, nani aliuliza Yesu, wewe unataka nani? Ndio akasema nataka Muhammad.
Mpe uone.
Nani aliuliza Yesu?
So mpe.
Utatafuta hiyo maandiko, muda anauliza Yesu, na wewe unataka nani?
Chukua mic.
Akasema nataka Muhammad.
Si ndio nikuonyeshe rehema?
Hiyo ni potofu hiyo.
Nikuonyeshe rehema. Unajua sasa wewe umeshindwa, umejua rehema ya kuhurumiana. Na rehema iko aina mbili, nitakuonyesha sasa hizo zote mbili.
Alafu kwanza
Naam.
mwalimu wangu amenifurahisha kwanza, amesema wale wa SDA ni nini?
Ehe. Maasidi.
Amesema maasili. Takbir Waislamu.
Unajua, amekuja alafu akajichanganya. Unajua, amesema ni SDA ni maasidi, akasema Muhammad ametabiriwa kwa Luka, akasema rehema ni tabia. Sasa nakupatia rehema ni tabia ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande ya tabia, yeye hana tabia tu, bali yuko juu ya tabia. Anaambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kama rehma, ngoja, kama rehma yako ni ya kuhurumiana, hiyo huruma yenyewe yote ina rehma hiyo unaojua, basi ukimwangalia Muhammad ushaona huruma kamili. Qur'ani sura 21 107, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anawahurumia wanadamu, anawahurumia wasiokuwa Waislamu na Waislamu, wanyama, mpaka viumbe ambao kwamba hawazungumzi, mpaka yule ambao hata mpaka niitwaje hizi kiti za mtende, mtende unalia kwa ajili ya huruma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe alafu unasema hapa hivi ati rehma ni kuhurumiana, ni kuhuzunika. Hiyo unakuhuzunika hospitali ni tofauti. Ngoja kwanza aya isoma, hujasoma unataka wewe
Wewe tulio nyolewe. Wewe tulio nyolewe.
ngoja isome kwanza.
Tulio
Changamka.
21:107 inasema
107, Hapana, wewe ukipinga rehema kwa sababu nimesema ukitoa andiko itafsiriwe. Hebu soma alafu nipatie.
Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta wewe Muhammad uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, ila nini? Na Yesu anasema anataka nini?
Anataka rehma, Sadaka.
Ataki nini? Na Muhammad ametumwa ili awe nani?
Rehma
kwa walimwengu
wote.
Qur'ani sura ya 9 aya 102. Nataka hiyo huruma, huruma sasa.
9:102.
102. 127, aya 127 hivi mara moja. Nakupa mic. Unataka nikuonyeshe tu huruma na rehema ni tofauti.
Ngapi mwalimu?
Qur'ani sura ya 9, 9:127, 126 nadhani.
Inasema je, hao 26 hii sasa.
120, nataka hapo hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, raufun bil mu'minina raufur rahim.
128 inasema amekufikieni mtume.
Sikiza sasa, amekufikieni mtume
aliye jinsi moja,
aliye jinsi moja, laqad ja'akum rasulun min anfusikum,
na nyinyi yanamuhuzunisha.
Ati nini?
Yanamuhuzunisha.
Anawahurumia wallahi, anawaangalia hivi Wakristo, anahuzunika.
Yanayokutaabisheni.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Si hivyo tu, si anawahurumia tu vile Yesu alikuwa anataka. Yesu alikuwa anataka ahurumie hivyo. Yaani Muhammad anawahurumia sana. Si Yesu anasema anataka muhurumiane, anawahurumia. Alafu azizun alayhi ma anittum,
inaendelea kusema anakuhangaikieni,
anakuhangaikieni, Yaani mtume anawaambia msiende motoni tu, yaani msichomwe.
anakuhangaikieni.
Huu ni rehma anawaambia.
Alafu inaendelea kusema
Anawahangaikia, tuende bil mu'minina,
na kwa walioamini.
Sikiza sasa, sikiza.
Na kwa wale walioamini.
Hii unajua hizi ni aya za ruqya.
Na kwa wale walioamini.
Hizi ni aya za ruqya.
Na kwa wale walioamini.
Na kwa wale walioamini mtume
ni mpole,
ni mpole sana,
mwenye huruma.
Sasa ile huruma walikuwa wanataka si ndio hiyo? Takbir Waislamu. Basi hakuna kitu watoto nikwambie ndugu yangu, hiyo ndio mle, hakuna uwezi ukabadilisha rehma ile ambayo kwamba unasema ya huruma. Ndio ukitaka kabisa kukamilisha lazima ukuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akufundishie huruma. Hao wengine wanakufundisha huruma extend fulani tu, hurumia mtu fulani, hurumia watoto wako, sijui hurumia kitu fulani, lakini ikifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia fa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, wakati tu mnachinja yenyewe kweli na huruma. Hebu jamani, tengenezeni vizuri kisu yenu. Faliyuhidda ahadakum shafrata, basi anoe vizuri kisu yake na akate mara moja. Ile huruma iko hapo. Innahu kana yukhaffifu salatahu liajli salati liajli bukai sibyan, sala yake anaipunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia tu watoto wanalia. Huruma ya hali ya juu ambayo Yesu anasema nataka hiyo huruma mimi, ndio huyo anakuonyesha hiyo huruma kwa vitendo. Sasa ikikuja mahali yeye hata ajali anapatiana baina aljabalain, baina ya majabali mbili anagawa mbuzi imejaa hapo, anasema patieni muhajirini, patia fulani, ya Abi Musa al-Ash'ari, chukua mali fulani. La yakhafu al-faqr, kana ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, kana ajwada min ar-rih al-mursala. Allahu akbar. Kaa chini basi. Akupa uwezo muamini mtume, kwa sababu mtume usipomwamini utapata hasara.
Wewe kwa Uislamu utapata vyombo tu.
Ukitapata vyombo na utapata huruma, sisi tutakuhurumia inshallah. Sawa. Acha tu nikusamehe, ndio maana nimemeza tu mate. Kwenda choo na maji katika dini yetu tukifundishwa, tunafundishwa kama usafi, na kwa sababu dini yetu inaanza na usafi wa moyo mpaka wa mwili. Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 6. Hebu kwanza mara moja nimfikishe hapo. Yuridu Allahu liyutahhirakum wama ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum. Qur'ani sura 5 aya 6. Hapo chini ukienda, lakini changamka kwa sababu wewe si Hamza, utanisomea tu yote. Soma.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Enyi mlioamini, Mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu,
fanyeni nini? na mpake vichwa vyenu,
na osheni miguu yenu,
na osheni miguu yenu mpaka
vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Shuka haraka haraka kidogo.
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, Au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni Tayamum udongo mchanga.
fanyeni nini? tayammum, kufanya nini? iliyo safi, Kwa nini haya mambo yote?
Ulio safi na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu.
sawa
Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu.
Tosha. Waislamu sisi kuambiwa kutawadha, kwenda kutayamam ama kuoga janaba, Mwenyezi Mungu anawaambia sisi siwatii taabu nyinyi, sitaki kuwachokesha, si kuwaumiza, hataki kuwatia tabu. Mwenyezi Mungu anataka nini?
Bali anataka kukutakaseni,
anataka kukutakaseni, kukusafisheni
na kutimiza neema yake,
na kutimiza neema yake juu yenu, Mpe.
juu yenu, ili mpate kushukuru.
Kwa hivyo ili upate kushukuru lazima ukuwe msafi wa juu na ndani, sawa eh? Kwa hivyo tunaanza na usafi wa ndani ya moyo ambao ni Mwenyezi Mungu ndiye anasafisha nyoyo za watu, si ndio? Katika Uislamu tunaambiwa fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hauwezi sema nimeokoka, mimi nimeshafaulu, sina dhambi. Hiyo hakuna katika Uislamu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua yule aliyeokoka, yule aliyefanikiwa. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Yule aliyeepushwa na moto kaingizwa janna, huyo ndo ameokoka. Hao wengine wote hakuna kitu ameokoka, ile ni kujisemea tu. Alafu ukishatairika ama ukawa msafi katika moyo wako, hauna ushirikina, hauamini Mungu ni dhaifu au Mungu hawezi kukuruzuku bila mfulani, ukaamini Mwenyezi Mungu anajiweza na anajitosheleza, unakuja katika usafi wa mwili sasa. Usafi wa kutawadha, usafi wa kwenda choo na maji, usafi wa kuoga janaba. Haya yote ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo umefuata, yaani umetakasisha moyo wako kwa ajili yake. Na sio Qur'ani peke yake ndio ilikuwa inafundisha hivyo, kwa sababu Wakristo siku hizi wanatulaumu, hawa Waislamu hawa ni wasafi wa juu tu, roho yao inakuanga chafu sana. Mtu anakuambia wanaenda kuoshaosha tu uso na mguu na wanatoka, lakini baada ya hapo utamkuta sijui anafanya nini. Hapana, makosa ya mtu ni makosa yake, kila mtu anaingia kwenye kosa. Haufai kulaumu mafundisho ya dini yake kwa sababu ya makosa yake. Ulaumu hiyo makosa dini kama dini na makosa kama utapata. Na ndio maana Uislamu ilipatia nafasi watu wa challenge watu wote, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi in kuntum sadiqin wad'u shuhada'akum min dunihi in kuntum sadiqin. Si kama si peke yenu, mpaka uite wale mashahidi wenye kuwasaidia. Kwa hivyo Uislamu inakubali challenge kwa sababu inajua ni dini ya haki na inajiamini. Sasa baada ya usafi hiyo ya juu ya nje, ndani ya mafundisho ya zamani ilikuwa Torati na Injili na Qur'ani pia ikakuja kutia nguvu, kwa sababu mafundisho ya usafi na mtu kuwa na imani ni inakaribiana. Hauwezi kuwa na imani kabla hujakuwa na usafi. Lazima uwe na usafi ndio uwe na imani. An-nadhafatu shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. 5 yani 19 ama Waebrania 19 9 9 10 Waebrania. Usikie hiyo sheria ilianza kitambo sana. Alafu tena utaniambia nyinyi kama mtumii maji mnatumia nini? Mpe mic kwanza. Mnatumianga nini?
Kuna baadhi. Acha mimi niseme ukweli.
Wewe sema ukweli, usiogope mtu. Sema ukweli, usiogope mtu.
Mimi vitu na tishu nini nini sitambui.
Si mambo yako?
Hiyo ni ukweli kabisa. Mimi hizo vitu zingine hapa.
Unatumianga nini?
Naenda tu namaliza na nayo.
Unavaa nguo tu hivyo?
Kabisa.
La haula inna lillahi. Wallahi Waislamu sema alhamdulillah. Angalia wallahi neema ya Uislamu. Wallahi angalia watu wanaishi inhum illa kal an'am wallahi bal hum adall. Ukimaliza na siku ile sasa unaendesha inakuangaje sasa? Kuna saa unajua mtu anaendeshanga bila license, bila driving license. Unajua time inatokeanga. Saa zingine unaamua tu kukuwa driver. Unaamua mimi mwenyewe acha niendeshe. Wewe mwenyewe unaamua uendeshe. Si kuna saa unaamua uendeshe?
Kabisa.
Ama unaamua ukue gari ama uendeshwe. Sasa ikifikanga hapo pia unafanya hivyo hivyo.
Hiyo ni story.
Hiyo ni story, sio?
Hapo hivyo labda ni mama tawi. Inasaidia.
Sawa,
Uko na watu wengi nyumbani?
Mimi ni kijana mdogo sana.
Wewe ni kijana mdogo. Lakini kwenu si kuna watoto wengine, labda sisi yako ama watoto wa mamako?
Kweli.
Sasa kwa mfano ukiwa umeachiwa nyumbani watoto kwa sababu wewe ni kijana, mama ameenda akakuachia watoto wake wawili, sawa, mabradha zako wadogo. Alafu akaenda haja. Wewe ukasema huyu mmoja ni mdogo sana, ukamwosha na maji. Huyu mwingine ukasema ah, hana shida bana, ukampiga ile design yako, hata si karatasi. Ukainua tu suruali. Ukainua tu suruali hiyo design ukasema huyu ajipange bana, ni mtu mzima. Huyu mwingine umemwosha na maji. Alafu sasa kikakaa kidogo ikafika saa 8 jua ikaanza kuwa kali. Harufu fulani ikaanza kupiga kwa nyumba. Wewe utashuku nani kati yao wawili?
Huyo suruali.
Huyo suruali utamshuku eh? Kwa nini umshuku huyo suruali na usimshuku huyo wa maji?
Huyo wa maji umehakikisha.
Maji unahakikisha, na maji inatoa uchafu kabisa. Ndio hiyo sasa. Na vizuri sana. So maji sasa.